Shika hiyo testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa nguvu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Esther ama mamake Emily. Huu mtoto nilitolewa nabii hapa na nikaambiwa nitajifungua bila uchungu na nitapata mtoto mwenye hako healthy
Utajifungua bila uchungu na utapata mtoto mwenye health
na atazaliwa mtoto wa kiume.
na atazaliwa mtoto wa kiume. Hata yeye mwenyewe amecheka. Amejua kweli mimi ni dume. Ane, tuendelee.
Nikafanyiwa skani ya kwanza, kaambiwa mtoto haonyeshi jenda yake. Nikafanyiwa skani ya pili, mtoto haonyeshi jenda. Nilikuwa nishamwambia mzee kuwa nishaambiwa tayari mtoto ni mvulana.
Uliambia mzee wako basi ametabiri akasema mtoto ni mvulana.
Akaniambia mimi siamini, lakini akizaliwa mvulana
Alisema hivyo aamini. Hivyo hivyo ndio alisema.
Nikakaa siku ya kwenda kujifungua, nikaenda na yeye. Nikaenda nikafanyiwa skani tena, mtoto haonyeshi jenda, haonyeshi.
Mtoto haonyeshi.
Na akaniambia, nilikuwa na wifi yangu akaniuliza, takuwaje sasa njoo huyu mtoto bado hajaonyesha jenda na tayari tushapatwa na ile hamu ya kusema kuwa tunangojea mtoto mvulana. Niambia wewe tujitie moyo, tuamini Mungu. Wakati ninangojea kujifungua, daktari akaniambia sasa hii huwezi jifungua mwenyewe mpaka ufanyiwe operation. Sababu
Mpaka ufanyiwe CS, upasuliwe operation. Na pastor alikwambia utajifungua bila uchungu. Na daktari amemwambia lazima uende CA. Tuendelee.
Akaniambia lazima ufanyiwe operation kwa sababu mtoto mwenyewe anaonekana ni mkubwa, huwezi jifungua mwenyewe.
Jifungue.
Nikacheka. Akaniuliza mbona umecheka? Nikamwambia Niambia sunguka sunguka tukupatie 15 minutes alafu nitakuita uje uende theater.
After 15 minutes ndo uingie tena.
Nikaenda hivi natembea, nasikia Jesus the breath of life nyuma. Naona mama amenishika mkono, nasikia sauti ya baba.
Unasikia?
Nikiangalia hivi sioni mtu.
Mama wife.
Yeah.
Mama wife amekushika mkono.
Amenishika mkono alafu
Kwa ukitembea unasikia amekushika mkono.
yeah.
Alafu usikia sauti yangu nyuma, Jesus the breath of life.
The breath of life.
Ile jina Jesus the breath of.
Nasema amen.
Wewe unasema tu amen.
Nasikia tena mara ya tatu, nikiangalia sioni pastor.
Yaani unasikia naongea nyuma yako lakini hauoni pastor.
Yeah. Baada ya hapo nikasikia saa hii mimi nasikia kusukuma mtoto. Ngaambiwa kama unajisikia kusukuma mtoto panda.
Na hivyo kuna uchungu ama usi?
Sina uchungu, yani nilifika mahali mpaka nikaomba at least nisikie uchungu kwa sababu nimekaa hapo naambiwa basi wewe waenda theater, hiyo ya kwenda theater kafikiria nishaambiwa tayari sitaenda theater. Kwa nini daktari aniambie tayari nijitayarishe na tayari mimi nangojea kujifungua mwenyewe bila uchungu?
Na bila uchungu. Mpaka ukaanza kuomba uchungu ukuje sasa.
At least nijue kweli hapa naumwa naenda pia. Hapo nikamwambia daktari sasa hii nasikia kusukuma mtoto, akaniambia panda kitandani basi kama wasikia.
Unasikia kusukuma mtoto na hausikii uchungu.
Yeah. Na sisikii uchungu.
Na ndani ya moyo unaomba uchungu ukuje.
Nilifika nikasema afadhali basi hivi tayari kwa sababu nishaambiwa kule naenda theater. Na saa hii hata naenda theater lakini bado sisikii uchungu. Sasa hapa naona afadhali nisikie uchungu ndio nijue kweli niende theater nikiwa nimeusikia. Mungu ni mwaminifu kwa sababu baada ya kusikia nisukume mtoto nilipanda tu na mtoto akatoka tayari. Na mtoto akatoka
Ulipanda kwa kitanda tu na mtoto akatoka tayari.
na mtoto akatoka tayari pasipo uchungu na bila operation, mzee akiwa hapo yeye mwenyewe hajaokoka.
Pasipo uchungu, bila operation. Hajaokoka na
Akasema huyu pastor wenu basi nishamwamini kweli.
sasa hiyo ndo akaamini. Na akiangalia ni mtoto wa kiume.
Na akaangalia ni mtoto wa kiume, hata niliangalia hivi nikamwambia Mungu asante.
Na ndio huyu.
Na ndio huyu mtoto.
Afya ndio hiyo.
Yeah.
Vile tulisema atakuwa na afya.
Ako na afya, hakuna si babake si mimi si hao wengine. Huyu ndio ako na afya peke yake.
Hiyo ndio kuna afya peke yake. Si Bwana amlinde huyu mtoto.
Amina.
Hey, jamani. Situmpe Yesu makofi.
Kwa hivyo sasa Mungu alikushakutendea.
Yeah.
Ulijifungua pasipo uchungu, mtoto mwenye afya na mwanamume. Vile vile Roho Mtakatifu alisema.
Yeah, na baada ya hapo kabla sija vile ulinitabiria hivi nilienda nyumbani. Nikasikia sauti inaniambia sandaka fulani, toa hiyo sandaka.
Ukafuatilia kwa dhabihu.
Yeah, nikatuma alafu nikakutumia message. Ukaniambia God's intervention.
Ukakuandikia God intervention.
Yeah.
Baada ya prophecy ulifuatilia kwa matoleo.
Na nikasikia sauti ikiniambia toa sadaka kiasi fulani.
Na ukatoa.
Na nikatoa.
Alafu ukawa haukosekani ibada.
Yeah.
Baada ya kupatia huo unakuja na mjamzito wake.
Nilikuwa nakuja na tembea, saa zingine nasikia sauti tu inaniambia ile sadaka ulikuwa una, yani ile tikiti yenye unatumia kutoka mnarani mpaka hapa. Leo tembea, alafu hiyo ukaitoa sadaka. Nafanya hivyo hivyo. Nasikia tu sauti inaniambia leo hii sadaka yenye ulikuwa unataka kula labda lunch, nasikia tu leo sijisikii kula vitu kama hivi, wacha niende na hii
Hausikii kula udongo. Kama ni kula udongo. Umesikia vile anasema? After prophecy alifuatilia. Hakuenda akakaa nyumbani akae ngojea ati pastor alishatabiri. Vile alisema atajifungua basi wacha akae tu. Alikuwa anafuatilia na Mungu akawa anampatia mashauri ya kufanya. Wakati umeamua kufuatilia, lazima Mungu atakupatia instruction. Na ndio maana saa zingine anaambiwa usikule, peleka kanisani. Usipande pikipiki leo, tembea kwa miguu, kile uko ulipe pikipiki peleka kwa ibada. Na ndio maana ule muujiza ukatokea hivyo hivyo. Na Mungu aliuficha kutokea kwa tumbo usionekane, ili usije ukawa defiled na maneno. Vile vile Mungu alimfunga uso, akamfunga macho Zakaria. Baada ya kumwambia, akamwambia itatendekaje? Akaambiwa ili ujue ya kwamba utakuwa kipofu mpaka siku ile atakapozaliwa na aitwe John, ndo macho yako yatafunguliwa. Kuna vitu Mungu anaficha kwa sababu anajua unaweza ukadefile kwa maneno. Hallelujah. Praise be to the Lord. Sasa nimekupatia huu ushuhuda ndio ujue Mungu hakuna kitu anaweza akafanya. Anaweza akafanya. Mungu akubariki sasa. Na huyo mtoto alinde na afya yake na awe mtumishi wa Bwana kwa kizazi chake in Jesus name. Hivyo watu wakatae hivyo. God bless you. Amebarikiwa.